Moja kati ya viungo bora kuwahi kuchezea ligi ya soka ya Tanzania bara, huwezi kumwacha Clatous Chota CHAMA Mwamba Lusaka, na siku ya jana aliweza kulithibitisha hilo kwa wekundu wa Msimbazi Simba na Privaldinho bana aliwahi kuzungumza pia kuhusiana na hili. Na nyota huyu tunafahamu amehusishwa na watu wengi sana, viungo wengi sana ambao huwa wanakuja kuchezea ligi ya soka Tanzania bara, akiwemo pia Stephane Aziz Ki. Privaldinho akiwa mchambuzi kabla hajaingia pale kwenye klabu ya soka ya Young Africans, tukikukumbusha hapa aliwahi kusema mpaka sasa sijaona kiungo bora nambari 10 zaidi ya Clatous Chota CHAMA Tanzania. Kuna wachezaji wenye vipaji lakini ni marufuku kumweka mchezaji yoyote kwa sasa kwenye daraja la CHAMA. Nipo tayari kwenda mahakamani kumfungulia mashtaka yoyote yule atakayekiuka maagizo haya. Haya ni maagizo ambayo aliweza kuyatoa bana Privaldinho nyuma akiwa bado hajaingia kwenye kikosi cha Young Africans pale kama digital manager na vitu kama hivyo. Clatous Chota CHAMA jana alifanya maajabu sana na wengi tuliona kitu ambacho aliweza kukifanya jana, na hapo kabla ya CHAMA aliweza kufungiwa tunafahamu, na kikosi cha Simba kilikuwa kikishinda goli 1-1, lakini siku ya jana kiliweza kumtundika 4-0, na ni Ruvu Shooting, na CHAMA aliweza kuonyesha kitu kikubwa sana ambacho kiliwafanya Simba wakaweza kushinda goli hizi 4-0.